Je, wamfahamu mfalme wa kilomita anayetokea nchini Kenya, kiongozi katika uga wa riadha duniani? Basi mfahamu Kelvin Kiptum, mwanariadha wa Kenya aliyejizolea sifa kwa ujasiri wake na uwezo wake wa kukimbia. Kwa Wakenya, jina lake linamaanisha bidii, utayari wa kupambana na ujasiri. Kiptum ameshinda mataji mengi ya riadha na ameonyesha uwezo wake wa kuvunja rekodi za kimataifa. Katika jamii ya riadha, yeye ni mfano wa kutolewa juhudi za kibinafsi, kwani ameonyesha jinsi talanta ni kujitolea na pia mafanikio makubwa yanaweza kuwepo. Kiptum anaunganisha vijana wengi kwa kuwatia moyo ili kwamba waweze kufikia malengo yao. Kwa hivyo, jina lake limekuwa ishara ya matumaini na uwezekano miongoni mwa Wakenya wengi. Hii leo katika Facts TV kwa kiduchu tunamzungumzia mwamba huyu mwenye wepesi katika riadha. Kelvin Kiptum Cheruiyot, maarufu kama mfalme wa kilomita, alikuwa si tu mwanariadha bali pia ni alama ya matumaini na uwezekano kwa Wakenya wengi. Aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 24 Jumapili usiku Februari mwaka wa 2024 katika ajali mbaya. Mabaki ya gari ambayo alikuwa na rekodi ya dunia ya marathon ya Kenya, Kelvin Kiptum na kocha wake waliuawa barabara kuu ya Kaptagat Eldoret, karibu na mji wa Eldoret, bonde la Ufa nchini Kenya. Ila mafanikio yake yatabaki kuwa kumbukumbu kwa muda mrefu katika ulimwengu wa riadha. Kiptum alizaliwa tarehe 2 Desemba mwaka 1999 huko Chepsamo, Chepkorio, Kenya, na alianza kuonyesha uwezo wake wa kukimbia akiwa kijana mdogo. Alikuwa kijana wa kuvutia ambaye alianza rasmi mafunzo ya riadha mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 13. Mafanikio yake ya kushangaza yalianza kuonekana wakati alishinda nusu marathoni ya kwanza mwaka wa 2018. Baadaye alivutia macho ya ulimwengu kwa kuvunja rekodi katika mbio za marathoni. Alijizolea sifa kubwa kwa kushinda marathoni tatu, ikiwa ni pamoja na mbili kati ya majors ya marathoni ya dunia. Mwaka wa 2022, Kiptum alishangaza ulimwengu kwa kuweka rekodi ya kasi katika marathoni ya Valencia. Alikuwa mtu wa tatu katika historia kuvunja kizuizi cha masaa 2 na dakika 2 na kuifanya marathoni hiyo kuwa ya kwanza kabisa kwa kasi katika historia. Mwaka wa 2023 alithibitisha uwezo wake kwa kushinda marathoni kuu ya dunia huko London kwa wakati wa kuvunja rekodi ya dunia. Kiptum si tu kwamba alikuwa mwanariadha, bali pia alikuwa mfano wa juhudi na kujitolea kwa vijana wengi. Alikuwa na uwezo wa kuwapa moyo wengine katika kijiji chao cha Chepsamo hadi kwenye jukwaa la kimataifa. Safari yake inaonyesha nguvu na azma ya kujitolea. Kwa Wakenya, jina la Kelvin Kiptum Cheruiyot litabaki kwa ishara ya matumaini na uwezekano. Mafanikio yake yanaonyesha jinsi talanta na juhudi zinavyoweza kuleta mabadiliko makubwa katika maisha ya mtu binafsi na hata jamii kubwa kwa ujumla. Ingawa ameondoka mapema, urithi wake katika ulimwengu wa riadha utaendelea kuwa na mwangaza katika vizazi vyote vijavyo. Jina langu ni Ombati Shadrack Mong'are, au kiustaarabu niite Sauti ya Dhahabu. Usikose kusubscribe kwenye chaneli ili uwe wa kwanza kupata chochote nitakachokiposti. Salia na neema.